Baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kupiga marufuku watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, yaani mashoga, katika mkoa wa Dar es Salaam, kisha kutoa agizo la watuhumiwa wote kukamatwa,
Wako watu wanaojitangaza kwenye Instagram, wako watu wanaojitangaza kwenye vyombo vya habari ya kwamba wao ni mashoga, wakamatwe haraka iwezekanavyo. Wale wote wanaomfollow hakika na ni bayana ni watuhumiwa sawasawa na huyo shoga.
na baadaye tamko hilo likaungwa mkono na baadhi ya viongozi wa dini na serikali.
Ndoa kama hizi zinaweza zikaleta balaa katika nchi. Ni ndoa ambazo hazifai kabisa kunyoshewa mkono, ni ndoa ambazo hazifai kabisa, zinaharibu maadili. Mwenyezi Mungu aliwaghadhibikia watu walikuwa wakifanya vitendo vya namna hiyo, na miji ikaangamizwa kwa sababu ya vitendo vya namna hiyo.
Kumekuwa na taarifa za mitandaoni kwamba tayari jeshi la polisi limeshaanza kuwakamata baadhi ya watuhumiwa. Ayo TV imempata kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro na ametupa maelezo kamili.
Sielewi wana maana gani kwamba wameanza. Ili kosa lipo toka muda mrefu. Whether kama ni mke wako ukitaka kufanya kinyume na maumbile, kosa lipo. Ukienda kwenye sheria kanuni ya adhabu, makosa yapo. Kwa hiyo toka zamani, hata kabla mkuu wa mkoa hajasema, kwa nchi yetu hilo ni kosa la jinai kufanya kinyume, ni kosa lipo. Kwa hiyo tumekuwa tunakamata na watu wamekuwa wanakwenda mahakamani. Kwa hiyo sio swala geni hilo, ni swala lipo. Kilichokuwa kinakosekana ni swala tu la taarifa, lakini tukithibitisha wewe unafanya hayo, sheria ipo, tutakushtaki na adhabu yake ni kubwa sana.
Na ni adhabu zipi ambazo zinatolewa?
Inategemea na hakimu, lakini nafikiri kama sikosei miaka 5, 6, 7 kwenda huko juu. Kwa hiyo ndio maana nimesema adhabu yake ni kubwa, sio adhabu ya mwezi mmoja miwili. Ni kosa kubwa hilo na adhabu yake ni kubwa pia. Swala kubwa jamani ni la utii wa sheria. Sheria imekataza na hakuna mtu aliyoko juu ya sheria. Kwa hiyo kama wewe unafanya kwa sababu maumbile yako yanakusukuma kufanya, utashtakiwa na utapata adhabu. Kikubwa huwa ni ushahidi. Kwa sababu ndugu yangu, jua hili swala linafanywa ni siri. Huyu alikuwa anajitangaza sijui nafanya hivi nafanya hivi. Hakuna mahala ambako tukipata ushahidi kwamba alikuwa na mtu fulani na alifanya hayo aliyoyafanya, sheria ni msumeno, itachukua nafasi yake na ataadhibiwa kwa mujibu wa sheria zilizopo.